Kiwango chake kianza juu sana, lakini ni kama ana drop hivi taratibu. Vipi kwako?
Max to me a drop, ila anaendelea kugain, anaendelea kuwafahamu wachezaji wa Yanga. Unajua Max leo unaweza ukasema amecheza vibaya, lakini Max angalia pasi alizozipiga, ni umakini tu wa mastrikers wetu. Kuna muda alikuwa anaweka kabisa, unaona hii assist, lakini striker anashindwa kuiconvert kuwa goal. So to me Max sina lolote baya la kumuongelea. Sioni kama kiwango kina drop kwa sababu alishatupa to the maximum. Sasa hizi anafanya kudeliver alichobarikiwa na Mwenyezi Mungu na kuendana na kasi ya Yanga. Yanga tukiwa sharp naye tutakuwa tunamuona. Kwa strikers wetu akiwa butu naye tutasema ana perform vibaya. Ana perform vibaya kwa sababu gani? Hatumuoni akitoa assist, hatukimuoni chance anazozicreate ziwe nafasi. Kwa hiyo to me hakuwa na mchezo mbaya hata kidogo, yani siwezi kumuongelea kwa mabaya lolote Max Nzengeli mpia.
Vipi sasa Stephane Aziz? Ni kama amezaliwa upya bwana leo.
Amezaliwa upya. Unajua Stephane Aziz Ki saizi ndo kabaki star, timu inamtegemea kila kitu. So ataendelea kuwa prove watu wrong. Aziz Ki wamemuimba vibaya sana, lakini yule ndo Aziz Ki tunayemjua. Amerudi kwenye class yake. Class is permanent, form is temporary. Sasa hizi Aziz Ki ndo mpira aliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu, ndo kipaji chake kile. So acha miguu ya Aziz Ki iongee, namba ziongee, mwisho wa msimu tutasema Aziz Ki amefanya hivi moja mbili. Kwa sababu hata huo msimu wanaomuimba amefanya vibaya Aziz Ki ndo mchezaji ambaye kwenye nafasi yake ana magoli mengi. Kiungo namba 10 mwenye goli zaidi ya 18. Ukisema Chama alikuwa na magoli matatu, assist ndio zilikuwa nyingi. Na huyo ni Aziz Ki ambaye tunamuimba kwamba hakuperform, alikuwa na namba nzuri kiasi hicho. Je, huyu wa this season ambaye anaperform, anafunga, ana create chance, anafunga kwa kichwa, kwa mguu. So acha tusubiri msimu uendelee kusogea, tufike raundi ya kwanza iishe, msimu uishe, tuseme Aziz Ki ametupa 1 2 3.
Vipi sasa shughuli ya klabu bingwa leo mmepiga stop kidogo, mnarudi kwenye ligi kuu ambako mpinzani wenu tayari ameshika usukani pale. Kazi unaionaje kule?
Tujacheza mechi hata moja ya ligi kuu, hujaona Yanga wanachezaje ligi kuu. No doubt huwezi ukaiongelea Yanga yote ya ligi kuu. Subiri hiyo Jumatano tucheze dhidi ya KMC Kino Boys ndio uturate. Hii ni mechi ya CAF Champions League, usiichukulie poa. KMC anaweza akapasuka 3 mpaka 4. Kwa sababu wao wamekuja wako ugenini, wamekuja kikanuni wako nyumbani, lakini kiuhalisia wako ugenini kwenye mashabiki wa Yanga Afrika. Ni mechi ya CAF Champions League, ni mabingwa huko walipotoka, sijui ni watu gani. Huwezi ukawarate na KMC. KMC tunajua hapa alikuwa yuko amecheza mpaka playoff dhidi ya Mbeya City, ameshinda akabaki ligi kuu. So to me, acha tuone kwanza mechi za ligi kuu zitakuwaje. Tunaweza tukapata hata magoli zaidi ya tuliyoyapata ya leo.
Lakini matarajio yenu vipi huko ligi kuu? Ni kupasua anga au vipi?
Sio matarajio yetu, tunarudi ligi kuu kutetea taji letu la ligi kuu ya NBC.
Tunaanzia tulipoishia.
Mnaenda?
Kwanza mimi nikuibie siri. Muda kazi ya askari inaendelea hapa uwanjani.
Niibie siri.
Nilipata nafasi kwenda kuangalia mpira wa Simba pale. Mashabiki wa Simba wenyewe wanakiri wanapata magoli, lakini mpira wanalolicheza ni mpira la kawaida sana.
Hawafurahi.
Hawafurahishwi na timu yao. Sasa ukishaona Yanga Afrika ni mara mbili ya msimu uliopita, alafu bado unasikia wale wapinzani wako hawafurahishwi na timu yao, inakupa picha ni jinsi gani. Hao si wana pointi 6, si wana magoli zaidi ya 5 kwenye ligi kuu. Yanga Afrika tunakuja. Tukishakaa pale juu hatushukagi. So sasa hizi ni muda wa kuachia watambe sana. Sasa hizi sijui kwenye msimamo wako wangapi, lakini wana mechi mbili. The same to Mashujaa, wakicheza wakishinda wanarudi kwenye nafasi yao, Simba anashuka. So ya ligi kuu tuyaache kwanza, tumalizane na CAF Champions League.
Vipi?